Kwa wale ambao hamnijui kwa majina, naitwa Profesa Dr. Yonayona, na mimi ni chairman wa Men Association, na tumekasirika sana kama wanaume. Niko hapa sababu ya makasiriko ya wanaume. Shit, shit, shit! Hii kitu tunaambiwa tufanyie kazi nyumbani, sijui work at home, fanyia kazi nyumbani. Kama wanaume tunataka kuomba serikali hii kitu iangalie vizuri sana kama wanaume. Sababu gani? Niko na mambo ambayo wanaume wameandika na niko nayo hapa, na sitaweza kusoma yote sababu hii mambo ya working from home, it is bringing a lot of problems than solution in our families. Na mnajua vizuri sisi wanaume hatukaangi kwa nyumba. Mnajua hivyo nyinyi. Sisi kama wanaume hatukaangi kwa nyumba. Kwa nini tunalazimishwa tukae kwa nyumba? Na mnajua kuna shida, kuna shida. Maid iko hapo, watoto, mama, unaamka asubuhi, unajua tulikuwa tumezoea by 5 we are off, by 11 p.m. we come back. We are not coping with this system as men, and we are appealing for government watujengee kitu ambayo sisi kama wanaume tumebuni, inaitwa Men Quarantine Center. Hii Men Quarantine Center, kama ni kufanya kazi, we'll be working from there. Tunaamuka saa 2, we meet kama men in those centers set aside na serikali. Tunaenda huko, kama ni kazi tunafanya, we keep distance very well, we keep distance, we keep distance. Kama ni vinywaji tuna take keeping distance, na by saa 11 tunarudi. Lakini imagine mzee kama mimi, umeamka asubuhi, unakunywa chai, unaenda kwa choo, unakaa tu hapo, hauna mahali pa kwenda, maid iko hapo, watoto wako hapo. By the way, hakuna kipindi saa hii cha TV sijui, hakuna. Najua yote kuanzia ya asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo, I'm appealing to the President Uhuru Kenyatta, Mutahi Kagwe, Minister for Health, na huyu Matiang'i wa security, mtuangalie kama wanaume. You create men quarantine center and our problems will be solved. Thank you. May God bless you. Na sisi tumekasirika kama wanaume, tuko na makasiriko mingi sana. Shit! Shit! Shit!